Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na sio kuwa Waislamu, kama mnavyoona masiku machache yamebakia kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tunamalizia masiku machache haya ya mwezi huu wa Shaaban tukielekea Ramadhani. Tumeandaa mkutano si na taasisi ya Almaldi kutoka wilaya ya Kigamboni. Tumeandaa mkutano mkubwa wa kimataifa, mkutano ambao sehemu kubwa utakuwa unaelezea funga ya Ramadhani pamoja na maadili ya Kiislamu. Funga ya Ramadhani pamoja na maadili ya Kiislamu. Kutakuwa na maswali na majibu na pia wahadhiri mbalimbali watashiriki, akiwemo Profesa Othman Habibu Mazinge atakuwepo, na pia tutakuwa na wahubiri kutoka nje ya nchi, maana nchi jirani ya Kenya. Tumemwalika Sheikh Anwari Mohamed kutoka ardhi ya Kenya, huyu ni mhadhiri kutoka Kenya. Lakini pia tumemwalika Mohamed Yaliti, na huyu ni mhadhiri pia kutoka Kenya. Na isitoshe, kwa kuonyesha kwamba nchi yetu ya Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunaweza tukakaa meza moja tukajadiliana mambo yetu ya imani kwa amani kabisa bila matatizo ya aina yoyote. Na ndio maana hapa mnayeniona naye hapa ni mhubiri wa kimataifa kutoka ardhi ya Kenya, ni mwinjilisti Francis Ndacha kutoka ardhi ya Kenya. Na yeye tumemwalika ili kama ana hoja zake na maswali yake ya kutuuliza Waislamu juu ya ibada ya funga na mambo mengine na mashaka mengine, mashakili mengine, basi atauliza. Kutakuwa na maswali na majibu. Lakini pamoja na hayo, tunawakaribisha watu wote. Lengo ni kufikishiana maneno ya Mwenyezi Mungu kwa amani, na hii inaonyesha wazi kwamba sisi Waislamu hatuna ugomvi na Wakristo. Sisi tunajadiliana kihoja kwa amani, na huu sio mkutano wa kwanza. Yaani watu wakiona wasije wakasema huu mkutano ni wa kwanza. Tumefanya mkutano Tanga juzi tu, tumemaliza mkutano wa Tanga na ulikuwa mkutano wa uwanja wa wazi, viwanja vya Tangamano. Tumefanya mkutano siku 5 na ulikuwa ni mkutano mkubwa kabisa ambaye pia tuliweza kumwalika mhubiri Ndacha kutoka ardhi ya Kenya. Kwa hiyo tulikuwa naye. Kwa hiyo watu wasije wakashangaa wakaona labda ni mkutano wa kwanza. Huu ni mkutano wa pili katika ardhi ya Dar es Salaam. Tulianza kufanya Tanga na huu ni wa pili. Kwa hiyo wahubiri watakao kuwepo, atakuwepo Sheikh Profesa Mazinge, ataunguruma, pia atakuwepo mwenyekiti maarufu sana Ali Shatri. Huyu ni bingwa katika wenye viti katika kusimamia watu wa ambao kwanza Ali Shatri miongoni mwa watu ambao waadilifu, ni mwenyekiti mwadilifu na mnaona katika mikutano mbalimbali. Kwa hiyo mikutano yetu ni mikutano ya amani, ya hoja, lakini lengo kubwa ni kufikishiana maneno ya Mwenyezi Mungu kwa amani. Kwa hiyo katika mkutano wetu sehemu kubwa tutaiombea amani nchi yetu iendelee kuwepo. Tupo katika mikono salama ya rais wetu, mama wa taifa, Mama Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu ni nchi ya amani. Waislamu tunatembea bila hofu, Wakristo wanatembea bila hofu, mpaka wapagani hawana shida. Na kuhusu mijadala ya dini, mimi ndio sababu ya kujuana na mhubiri Ndacha kupitia mijadala ya dini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea jambo hili la kuhubiriana, Allah anasema katika Qur'ani sura ya 16 125, Allah anasema maneno haya: baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima na mawaidha mema, si kwa kuwatukania imani zao wala miungu yao. Kwa maana kwa jinsi hiyo huwezi kumvuta mtu kuingia katika dini yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua aliyepotea na ndiye anayemjua aliyeongoka. Kwa hiyo kazi ya kuongoa ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi kazi yetu ni kufikisha tu. Na mmeona na Mtume swalla salam anasema balighu anni walau aya, nifikishieni ujumbe japo aya moja.
Kwa hiyo si kila mtu kuwa anaweza kufikisha ujumbe, lakini hiyo aya una ujuzi nayo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tutafikishiana ujumbe kwa amani, na kama tunapojua Tanzania ni kisima cha tena. Mimi niko tayari kukudhamini Ndacha uombe uraia Tanzania, ubaki hapa hapa tukufundishe dini, uende ukasilimu wewe ukawa mhubiri mkubwa katika Uislamu. Kwa hiyo katika ardhi ya Tanzania sisi ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo tunaomba pia nchi nyingine ambazo zinashindwa kuelewana katika mijadala ya dini na nini wajifunze kwetu. Kwa hiyo Ndacha hii ni mara ya 4 anakuja katika ardhi ya Tanzania. Tushafanya mjadala tulishai kufanya sehemu ya Mbezi pale Jogoo, tulishafanya mjadala. Sio hapo tu, tulishafanya mjadala Tanga tena mwaka juzi na mwaka jana pia tumefanya mjadala katika ardhi ya Tanga. Kwa hiyo hii kama ni safari yake ya 4. Kwa hiyo huu ni mkutano ambao utakuwa ni mkutano wa kimataifa kabisa ambao tumewashirikisha. Miongoni mwa watu ambao watakuwepo yupo Shafi, yumo nadhani hata kwenye matangazo yumo, yupo Saidi Juma Kinyogoli naye atakuwepo, lakini pia yupo mwenyekiti, mimi nasema mwenyekiti wa kimataifa Ali Shakri, ni mwenyekiti ambaye anaongoza mikutano, habagui. Muislamu wewe ukikosea, hata mhubiri uko kwenye maiki ukikosea anakushusha, wala hajali cheo chako una ukubwa gani. Kwa sababu gani? Uislamu unatuongoza katika misingi ya uadilifu. Sasa ili uwe mwadilifu, usipendelee Muislamu hata kama amekosea. Kwa hiyo usawa upo katika Uislamu. Kwa hiyo kama tunavyosema al-Islam maana yake ni amani, to be humble. Kwa hiyo we just welcome all of you to attend this meeting on Tuesday. Tuesday, yes. We are humble to welcome all of you to attend our meeting. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba tunawakaribisha wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu waweze kuja kuhudhuria. Mkutano utakuwa ni mkubwa, na lengo na madhumuni pia tukielekea mwezi wa Ramadhani, kwanza watu waijue funga, lakini pia kutakuwa na mahusiano pia ya wasiokuwa Waislamu na sisi, maana kuna maswali mbalimbali tutaulizwa na sisi tutauliza kwa amani. Kwa hiyo tunaomba watu wote muweze kukaribia katika mkutano, na baadhi ya vyombo vitarusha live, kwa hiyo tutakuwa live pia. Lakini isitoshe yapo mambo mengi ambayo tutafundishana kupitia mjadala, na sio hapo tu. Mjadala tutafanya pia sehemu nyingine. Baada ya kumaliza tutaangalia maeneo gani, kwa sababu pia tuna kibali na tunaishukuru pia jeshi la polisi, tunafanya nao kazi, kwa sababu ni kweli kama ulivyosema, nchi ikiwa haina amani hata mikutano ya dini huwezi kufanya, na ndio maana lazima tuombe amani katika nchi yetu, tuiombee nchi yetu ili na sisi tupate fursa ya kutangaza maneno ya Mungu. Na pia tunaomba watu wa serikali wawe karibu na sisi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo wakikwama pia wanasema mashehe, tunaomba na nyinyi mzungumze kwenye mikutano. Kwa hiyo sisi kama Waislamu pia tunayo dhamana ya amani katika ardhi yetu ya Tanzania, na ndio maana huyu ni mgeni wetu, hii ni mara ya 4 ameingia hapa. Kwa hiyo kwa mwaka huu ni mkutano wa pili, mmoja tumefanya Tanga. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Lakini kama pia hiyo haitoshi, tunayo namba yetu hapo, namba yangu mimi nitaiweka pia hapo, kama kuna mtu ana maoni, mchango, ushauri pia, kwa sababu mkutano wetu ni endelevu, tutaendelea kufanya mikutano mbalimbali kwa ajili. Kwa hiyo namba yangu iliyopo hapo ya WhatsApp ni 0714 84 94 63. 0714 84 94 63. Kama uko nje utaanza na plus kisha 255 714 8494 63. Kama una maoni, ushauri, mchango, mada zetu zitaendelea. Pia tunaomba wahisani mtusaidie pia, hata hawa unaoona wanaturekodi hapa, kuna vifaa wanahitaji pia kwa ajili ya kututangaza, na hizi ni channel ambazo zinatumika sana kuturekodi sisi na kutangaza matangazo. Kwa hiyo nadhani Mhubiri Ndacha nakukaribisha tena kama una neno la kumalizia hapo. Hiyo tunaye mgeni wetu ambao tumemkaribisha, ukiacha wageni hao Waislamu mtawaona siku hiyo, lakini tunaye hapa Mwalimu Francis Ndacha. Huyu ni mhubiri kutoka ardhi ya Kenya, ni mhubiri wa kimataifa, mhubiri machachari katika upande wa wenzetu, katika jirani zetu katika ardhi ya Kenya. Kwa hiyo namkaribisha naye atoe salamu zake, na amepokea mwaliko wetu na tunashukuru. Tunamkaribisha kwanza naye atoe salamu na aeleze mawili matatu insha Allah.
Katika miaka ambayo nimeweza kuhubiri, kama kuna kitu ambacho nimejifundisha ni ya kwamba hakuna yoyote anaweza kuhubiri mahali hakuna amani. Kwa hivyo tunapoona nchi ya Tanzania tunaalikwa mkutano kama huu, tunahitaji kwanza kuwapa pongezi wale ambao ni wakubwa katika nchi hii ya Tanzania, kuanzia rais wa Tanzania ambaye anaitwa Samia Suluhu.
Kwanza ni kumpa pongezi kubwa kwa sababu nchi inayotawaliwa na inakuwa na amani, basi inatawaliwa na watu ambao wana elimu ya kimungu ama wana uwepo wa Mungu ndani yao. Kwa hivyo kuanzia rais mpaka wale ambao ni wadogo kabisa wanahitaji kuchukua pongezi hizo kwa sababu ya amani na utulivu uliopo katika nchi hii ya Tanzania. Sawasawa na katika nchi yetu ya Kenya, bado tunazunguka humu huku na kule na tunahubiri pasipo shida yoyote, kwa sababu bado kule Kenya tuna amani bado. Kwa hivyo kile ambacho ningetaka niseme ni ya kwamba mkutano ulioandaliwa na mkutano ambao utakaofanyika utakuwa ni mkutano kwanza wa kuwafundisha watu namna ya kukaa kwa amani. Nafikiri hilo ndio jambo la kwanza, na pia jambo linaweza kuwa la pili ni la kuombea ardhi hii ya Tanzania, kwa sababu watu wa Mungu kama kuna kitu ambao wanahitajika kuwa wanabeba ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo wanapoombea nchi, nchi inapokea baraka kutoka kwa Mungu na wanaombea amani na utulivu. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo linaweza kuwa kipaumbele katika mkutano huu utakaofanyika hapa Tanzania. Jambo lingine la pili ni kuweza kuwashawishi watu wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, ya kwamba watu hata kama hawakubaliani kile wanachokiamini, lakini wanahitaji kuhurumiana wao kwa wao. Yaani Muislamu anafaa kumhurumia Mkristo ingawa hawasali pamoja, lakini hata kama hawasali pamoja wanabakia kuwa wanadamu, wanabakia kuwa wanadamu. Kwa hivyo kitu ambacho watu wa dini ama viongozi wa dini wanahitajika kwanza kuwafundisha raia ama wahusika watakaosikiliza ni kwamba hakuwezi kuwa na uadui, uhasama baina ya watu ambao ni wa dini mbalimbali. Kwanza, kitu ya kwanza, wanadamu wote, awe ni Hare Krishna, awe ni Muislamu, awe ni Baniani, awe ni kafiri, yule ni mwanadamu ambaye anatakikana kuhurumiwa na anatakikana kuweza kuhudumiwa kama wanavyohudumiwa wale walio na dini. Sasa mimi ningetaka niweze kusoma andiko moja ndani ya Biblia, kwa sababu inawezekana kuna baadhi ya watu ambao pengine wanaweza kutumia Biblia vibaya, lakini Biblia inajieleza na kule yule ambaye anaweza kuisikiliza kwa vizuri, haihitaji maelezo. Maana nitaisoma kama ilivyoandikwa na haitaki maelezo. Kwa hivyo kama tunaweza kuitumia Biblia na kuitumia vile ambavyo imeandikwa, lazima kila mtu atakayeshika Biblia kwenda kuitangaza, lazima kitu ya kwanza awe amebeba amani tele. Unaona katika kitabu cha Petero wa kwanza 3 mstari wa 15 inasema Wakristo wanaposoma Biblia ama yoyote ambaye anaweza kwenda dukani akanunua Biblia na akaamua kuisoma, katika hiyo Petero wa kwanza 3 mstari wa 15 inasema hivi: muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kwa hivyo Biblia haisemi mtu akiulizwa swali, yeye ni Mkristo, akiulizwa swali achukue mawe amtupie yule ambaye anayemuuliza swali. Biblia inasema ujibu kwa upole na kwa hofu. Na watu wakati mwingine wanadhani ya kwamba swali utakapoulizwa swali na ushindwe kujibu, wanadhani kusema sijui si jibu. Watu wanahitajika kujifunza ya kwamba ukiulizwa swali hata kama haujui useme sijui, hiyo bado ni jibu ambayo inamtosheleza mwenye kuuliza. Kwa hivyo watu wakitumia Biblia, Biblia kuna mahali inawatangazia watu waweze kugombana ama waweze kuharibu amani. Biblia haitangazi hivyo. Ninadhani ya kwamba nitakapompa Bogo pia na yeye microphone kupitia kwenye Qur'ani, ambaye pia yeye anasimama kwamba ni kitabu ambacho anachokiamini kimetoka kwa Mungu, anatuelezea kama pia nayo inafundisha hivyo hivyo ama inafundisha watu waende wakaribu amani. Kitu ambacho ninataka ni kwamba isipokuwa ni mkutano kama huu singemjua Bogo. Na sasa hii Bogo tunaweza kufanya mambo mengine hata kando na mjadala, mambo ambayo inaweza hata ni ya kufanya nchi kuwa na kukua. Yaani tunaweza kufanya vitu zingine hata kabla maendeleo. Kwa hivyo sio lazima tuwe tunaunganishwa tu na kujadili, lakini tumefanyika kuwa marafiki Lakini kile kimetufanya tuwe marafiki ni wakati tulipokuwa tunaongea mambo ya Mungu. Lakini kuna watu ambao wakiongea mambo ya Mungu wanafurugana. Lakini nafikiri hiyo ilikuwa ni zamani ambayo tunaweza kusema ni zamani za jahilia, zamani ambao watu walikuwa bado hawajaweza kuelewa na kuwa na elimu. Lakini saa hii nadhani ya kwamba ni wakati ambao watu wa dini wanaweza kuwasaidia wa viongozi wa serikali, haswa polisi ambao kazi yao ni kuhakikisha kuna amani. Wale ambao wanaweza kufanya kazi hiyo na kuwasaidia askari ni wahubiri. Lakini si eti ya kwamba wahubiri pia na wao waanze kuidwa kama vile wanavyoidwa watu ambao wanafanya uhalifu. Kwa hivyo nadhani ya kwamba mimi niko tayari, na ndio nikatoka katika ardhi ya Kenya nikaja hapa kwa sababu niko tayari kabisa, na nina uhakika kabisa mkutano utakuwa ni mkutano mzuri mtulivu ambao utakuwa ni wa kuigwa na mataifa watakaohudhuria na watakaofuata kupitia katika mitandao ambayo.